Pasi na kupoteza muda, kama alivyosema Sheikh Mziwanda, tulikuwa na mada tatu ambazo zote zinaonyesha na zimesheheni namna gani uhodari na ufanisi wa kulipamba kongamano hili, lakini kukusudia tuondoke na kitu tutakachoanza nacho katika mwaka huu wa 1446. Kwanza nimpongeze pamoja na kumwombea Mungu, sijui yuko wapi, sijui ndio anashughulika na mchele. Huu ni uhodari wake pia. Nimpongeze sana na nimwombee Mungu kwa sababu kusema kisha sema sana mtu yule. Sasa tunataka tuone na kufanya. Na mambo kama haya, wenzangu mtakuwa mashahidi. Sidhani kama kuna shehe alifanya huko, hajafanya huko Temeke. Lakini hii anamuunga mkono Mheshimiwa Mufti katika ile jitambue, badilika, wacha mazoea. Anakuja na koti lake la kijani na kanzu ya bahari. Tatizo lake hajui kumechi, lakini inshallah tutamfundisha. Mwenyezi Mungu atakujalia. Atakujalia. Hii ni katika kumuunga mkono mzee huyu. Mungu ampe kila la kheri alivyochukua nafasi hii. Maneno ni mengi na niwaambie ukweli, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, yeye ni shekhe, ni shekhe ilman, ni shekhe kwa wale wasiomjua kwa siku nyingi, ni shekhe. Sasa kitu gani kitakachomsaidia katika nafasi yake hii? Kaja na neno hili, jitambue, badilika, wacha mazoea. Mimi siku ya kwanza kulisikia lile, basi nilisisimka, kwa sababu moja katika matatizo tuliokuwa nayo ni tuamke neno moja hilo kwamba sisi madarueshi hizi ngazi tatu zinatuua. Hatujabadilika na hatuko tayari kubadilika. Tunaishi kwa mazoea. Hatufuati, maanake kuna ilivyo na itakiwavyo. Sisi bado, lakini Sheikh Mziwanda anatuonyesha kwamba amejitambua, anabadilika na mwendo wa kimazoea hautaki. Anatuletea vitu kama hivi kwa sababu maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuja na utaratibu kama huu kila wakati. Rudia katika tarikhi, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiitana taalu natafakkar saa, taalu natafakkar saa, njoeni naitana tutafakari mambo yetu angalau kitambo kidogo. Walikifanya hichi kitu. Ukirudi katika vitabu vya tarikhi utaona. Nadhani au nayakini kwamba ndio sababu hata Uislamu ukafika kwetu Kisiju ziwe ziwe. Lau sio zile kuitana na kutafakari tafakari mambo yao, Uislamu ungebaki kule. Sote tunajua idadi ya maswahaba walikuwa wangapi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwaacha watu wachache tu, lakini waambie ukweli, waliozikwa pale Baqii hawazidi 10,000. Wote wamekufa sehemu nyingine kwa sababu ya kukaa pamoja na kuambiana na kupeana majukumu. Mada zetu tatu, amani imesemwa sana, uchumi, Uislamu na uchumi. Kakaangu Sheikh Samir Ramazan katuelezea vizuri na ikachangiwa vyema na mpiganaji wa Mufti Sheikh Singa, tukafurahi sote. Mimi ningependa hayo maneno machache kabla sijamkaribisha Mufti niseme hii ya uchumi. Moja katika tatizo tulokuwa nalo na ambalo ndio linaturudisha siku zote, hatu uplift kutoka eneo tulokuwa nalo kwenda lingine, sehemu ya uchumi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, juzi tulikuwa na Mheshimiwa Mufti Tanga, alifanya kazi kubwa sana, karibu saa 1 na dakika 15 alizungumzia uchumi tu, Na pale pale akafanya kitu tukapata takriban kwenye milioni 50. Pale pale ilipatikana milioni 50. Na akasema, jamani, kutokuwa na kitu sio maana ya zuhudi iliyokusudiwa. Alisema hivyo kwa sauti kubwa sana, sema huna, alafu nasema mimi zahidi. Wewe zahidi au huna? Alisema hivyo. Sasa mimi niwape mfano, so vizuri, lakini tupo katika ndo tafakuri yenyewe hiyo. Jamani, kipindi kile mwaka jana Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, Shekhe mkuu wa Tanzania, alivyonikaimisha, nilifanya kongamano kubwa kama hili katika ukumbi wa Karimjee, manispaa ya Ilala, na niliwahi kusema neno pale, jamani, na akamwambia Mufti, tutaweza kupata hospitali zetu Dar es Salaam katika kila kata. Kuna wengine walipiga ile na wengine walinijia katika inbox, Walidi, jambo kubwa hili, hatari. Nikasema hawa hawajitambui na kamwe hawajabadilika na wanauliwa na mazoea. Kwa nini tushindwe? Juzi Mheshimiwa Mufti, nimeanzisha kwa mujibu wa katiba ya baraza, lakini unaweza ukasikia huko ikawa tabu, lakini nilitumia kifungu katika katiba ulionikabidhi ikanipa mandate na uwezo wa kuanzisha kamati maalumu ya mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa mwenyekiti wake kipenzi chako Shekhe, njoo bwana umpe mkono Mufti, saa nyingine haijulikani jambo. Huyu unajua huyu mtu unampenda sana. Huyu nimempa kamati ile na wajumbe wake. Inafanya kazi vizuri, inatembea kata zote. Niwape siri moja. Dar es Salaam jamani ina kata ngapi? 100 na ngapi? Na mbili. Viongozi wa kibaraza kwa kuteuliwa na kuchaguliwa kuanzia kwenye kata mpaka mkoani kupitia na jumuiya zetu wako 3368. Viongozi hao nikiwemo na mie tuko 3368. Hebu wasimame mashehe wa kata waliokuwepo hapa. Mufti, jeshi lako hilo. Hawa ni wachache ambao kwamba kutokana na ile bajeti ya Sheikh Mziwanda umeona hawa waingie, lakini asingewaweza wote. Kwa maana hiyo kaeni jamani, asanteni sana. Hawa wako 102 kama mashehe wa kata. Mashehe wa wilaya waliopo hapa wasimame. Tunataka kuzungumzia huo uchumi kidogo, vyuma hivyo. Nilimwona bwana mwenye pingu kaondoka. Sheikh Zailai kidogo kaenda kuandaa mchele. Kaa chini, Mungu awajaze kila la kheri. Na viongozi wengine kupitia halmashauri zetu, nimepiga hesabu hiyo, nikawapa hesabu ndogo tu katika siku ile pale. Jamani, sisi 3368 kila mmoja aje na 10,000 tu. Piga hesabu, unayo simu uone bei gani. 10,000 mara 3368, kisha ifanye mara 4, kisha ifanye mara mwaka. Sisi tu hatujatumia msikiti hata huu mmoja. Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na kuhakikishia sisi tu tumepiga hesabu tuna bilioni 4 na something. Hatujaingia msikitini, hatujaingia madrasa, hatujaingia popote. Lakini hatuwezi kufikia hapo, lazima tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Nimwambia Sheikh hapa, aliniuliza baada ya kuhudhurisha mada yake, hivi most ya mashehe huku bara wana nyumba zao? Uliniuliza hivi, mimi natoa siri. Nikaambia mtihani.
Wengi wamepanga, wengi bado wanaishi katika majumba ya kurithi. Tulifanya hivyo eh? Na wengi wamepanga zile nyumba za wapangaji wengi. Shekhe anaishi na wapangaji 9 katika nyumba moja. Asubuhi anachelewa kwenda kuswalisha kwa sababu foleni ya kwenda msalani. Mimi nililiona wakati narudi hapa kutoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu hilo, kwa sababu nilikuwa nakaa Kimara nafundisha Magomeni, natembea kwa miguu vituo 18. Sheikh Shaban, vituo, mtoto wa mjini, babangu kazaliwa kakulia hapa. Siku moja nikasema haiwezekani, alafu imamu, sasa haiwezekani. Nikamwomba Mungu, lakini nikajitahidi. Wengi Sheikh Rusaganya kishaondoka hapa, lakini yeye ni shahidi wangu mkubwa. Hizi ndio nasaha zangu jamani. Leo mnaniona natembea na V8 ile, sio vizuri kusema, yangu mwenyewe na ZX yangu mwenyewe. Asili yake Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, nilinunua gari 700,000, shilingi laki. Ipo gari inauzwa bei hiyo? Nilinunua hii siku nilokuja nayo, babangu alikuwa yuko hai, kakaa barazani, alicheka mpaka kaanguka. Akasema, wewe hii gari au jini mahaba? Aliniuliza hivyo. Nikamwambia, mzee, hii gari we iweke mkono wako juu, mimi naitakidi una baraka, iombee Mungu. Maana kile gari ilikuwa na milio yote, wa simu, wa ndege, wa mtu, mziki. Sio gari, lakini niliiona Mikocheni. Mikocheni kule kwa mama mmoja anaitwa Mama Kifuni, yuko hai na kama hizi picha ataziona ataswadikisha. Ananipenda sana huyo mama. Wakati huo unafanya kazi katika kampuni moja inaitwa Saafa Pet Boto, dereva naendesha fuso, mliniona eh? Na masheka akipiga kelele, bwana wacha. Mzee Jongo alikuwa ananikataza, kaambia mimi natafuta hela ili nisomeshe, na nilipata hela nikanunua gari shilingi 700,000. Baba yangu akanihurumia gari ile. Mheshimiwa Mufti, nakuchelewesha kidogo, lakini naongea na madarueshi wenzangu hao, wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Akaniletea fundi wake bwana mmoja anaitwa Kheri, fundi wa Kisambaa, hodari sana. Akaitizama ile gari, huyu bwana anamjua, alikuwepo hapa hapa karibu na msikiti wa Tungi. Kheri yuko wapi sijui siku hizi. Akamwambia babangu, acha nimuulize huyu Walidi, wewe kwa nini umenunua gari hii? Nikamwambia nimetizama vitu, nimetizama difu, nikatizama block yake, lakini nikatizama motherboard. Hivi vitu akanipiga hapa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompiga kifuani Muadh bin Jabal. Alhamdulillahi alladhi, wote mwajua. Akamwambia Mzee Alhadi, huyu ana akili, hii gari niachie mimi. Nikaipaki kichangani pale, ikatengenezwa ile gari kwa muda wa mwaka mmoja. Sheikh Majubu, unajua hili jambo nakumbuka. Kwa muda wa mwaka tunaitengeneza, na gari ya kizamani sio hizi za sasa za injection, ilikuwa ile ya kabreta. No kabreta, fuel pump. Najua mimi ukiniweka gereji nimo kwa sababu ya gari hiyo. Ile gari baada ya mwaka mmoja Mufti ikasimama. Nikaja nikampa kijana mmoja anaitwa Selemani Wasapa, mtoto wa yule shekhe alikuwa Shekhe Mkoyogolo, ukienda kule Lusanga Maulidini, safari Japani. Mkumbuka yule? Alikuwa na watoto wake wengi, yule alikuwa dereva wa taxi. Nikamwambia Selemani, gari hii nakukabidhi wewe, wewe upate, watoto wake wako wapate, mimi nipate, watoto wangu wapate, trafiki apate, fundi gereji apate. Kwa vile gari hii ni taxi bubu, serikali ipate. Akafanya kazi kama miezi 6, naona kila siku akija, bwana leo traffic, leo fundi, leo duka la spare. Nikamwambia bwana mimi simo. Na mimi nasema wote wapate na mimi wewe huwezi kazi. Nikamnyang'anya. Sikiliza sasa hapa, sikiliza hapa. Nikawa nasomesha alfajiri tu. Alfajiri Ikifika saa 4 nakwenda kazini kule Buguruni. Simama bwana Chevu yule pale alikuwa utingo wangu yule. Sheikh Mzwanda yuko Kabwa na wengine. Nilikuwa na vijana watatu. Jumanne, Ramadhani Mingwenyu na Rajabu Wale wako nyuma ya bodi, mimi naendesha gari. Sheikh miaka hii. Kwa hiyo asubuhi nafundisha, kufika saa 2 nahangaika humo. Salesman mitaa yote, mimi Dar es Salaam naijua yote, sio vibaya kwa shehe wa mkoa. Umna kichochoro unanipoteza hakuna, Kitunda sijui wapi, napita mote. Nawaambia nyinyi hii masala ya uchumi. Ikifika magharibi darasani Kichangani. Nikishamaliza kuswalisha nakalia mwenyewe ile taksi yangu nilonunua 700,000. Nafanya kazi pale. Sheikh Samir alisema watu wafanye kazi. Nafanya kazi ya kuchukua abiria wa usiku. Hii story itawasaidia. Abiria wa usiku, wagonjwa, walevi, wezi, malaya. Sasa mimi nachagua tu. Hiyo gari mbovu. Mgonjwa twende hospitali. Ilikuwa mpaka kisha saa 6:30, saa 7 na senti naweka ndani. Ile gari imejiuza, ikajinunua, ikajiuza, ikajinunua. Leo V8 ile pale. Ile pale. Lakini ni shekhe tena, shekhe wa mkoa, mufti kaniona. Nafundisha raghadan kabisa. Tubadilike. Kwanza tujitambue, alafu tubadilike, alafu tunao uwezo huo. Tunao uwezo huo. Ndugu zangu, nazungumza hapa na watu wa Dar es Salaam, lakini uzuri hiyo inakwenda kote. Na maneno yangu anasema Mheshimiwa Mufti, pesa yako anayo uliokaa naye. Huyo uliokaa naye ana hela yako. Fanya fanya uipate, usimuibie tu. Sasa hapo hapo utafanyaje? Wewe unaona hapa sasa hivi mimi kuna mtu ataniletea hela kwa haya maneno, kwa sababu pesa yangu anao yeye. Mashehe, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Lakini sasa hii inawahusu mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, wenye viti kuanzia kwenye kata mpaka kule mkoani, makatibu kuanzia kwenye kata mpaka mkoani, na wajumbe baraza la mashehe kuanzia huko chini mpaka idadi yetu ni hiyo niliyokuambieni, 3,000 na kitu. Tukutane, tukae pamoja, tuanze rihlatul intilaq. Tushapiga mark time sana. Ukisoma katika fani ya biashara kuna watu wanaitwa WTP. W, huyu bwana anajua jambo hili. WTP ni wale wanaitwa wasting time people. Watu kazi yao kupiga mark time, kupoteza muda tu, hatimaye wanakufa, hamna walichokiacha. Thumma la tusaluna yaumaidhin, tutaulizwa kwa hizi neema za Mwenyezi Mungu. Nimependa niyaseme haya kwa sababu kuchemsha chemsha kwamba tunaweza siku zote tunaweza kujiweka sehemu kwa mada kama hizi zikatuanzisha. Kila akiondoka hapa mtu akakae chumbani peke yake afikirie nitafanya nini mimi na mwenzangu ili hapa nilipo niondoke, lakini Uislamu uhame hapa urudi katika ile wa antum el a'launa, lakini in kuntum mu'minin. Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, bwana, huu ni wakati wako. Hadhira hii mimi nilikuwa nafanya fanya tu, lakini nakuomba sasa uje kutuambia lolote.